Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, changamoto ambazo tunazo pamoja na mafanikio tuliyofikia, tuna changamoto kadhaa, na hasa changamoto kubwa la kwanza ni mgogoro wa Happy Sausage Limited na mojawapo wa bia ambaye ni Arusha Municipal Council, kwa sasa ni jiji la Arusha, ambaye ilitoa sehemu ya ardhi ilipojengwa kiwanda hiki kama sehemu ya hisa share zake, ambaye mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 2018 alitoa taarifa kwenye gazeti la Mtanzania kwamba na nukuu, jiji la Arusha lagundua ardhi iliyouzwa kinyemela. Kutokana na chapisho hilo, TAKUKURU alichukua hatua ya uchunguzi na kuchukua hati zote za ardhi zilizokuwa kwa msajili wa hati Moshi, na hivyo mpaka sasa uchunguzi haujakamilika na hati hazijarudishwa kwa msajili wa hati Moshi. Kutokana na mgogoro huo hapo juu, kampuni imeshindwa kupata mkopo kutoka benki ya KCB kulingana na barua yao ya tarehe 1 Julai 2019. Hii imepelekea kipindi kigumu sana kwa kampuni kushindwa kutekeleza mipango yake mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwemo kushindwa kulipa wafugaji kwa muda kwa kukosa mtaji ambao ungetolewa na benki ya biashara ya KCB. Hali hii ikiendelea bila kupata ufumbuzi itapelekea kampuni kushindwa kufanya kazi na hivyo kufungwa. Kwa sasa biashara yetu imeyumba sana kwa sababu masoko yetu makubwa zaidi ya asilimia 70 ni mahoteli ya kitalii na makampuni ya utalii ambayo ni tour operators, na idadi kubwa wamefunga biashara zao kwa sasa hivi kwa sababu wamekosa wageni. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, tunafahamu serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mkazo mkubwa kwenye maendeleo ya viwanda ambayo ndio nguzo kuu ya uchumi wetu. Tunaomba kwa uwezo wako ulio nao utusaidie jambo hili ili liweze kufikia tamati, ili tuweze kuchapa kazi na kuleta maendeleo ya nchi, kwa kuwa migogoro haina tija.
Ni kweli kama ambavyo taarifa imesema ya uongozi wa Happy Sausage, pamekuwa na mgogoro hapa wa muda mrefu kati ya jiji la Arusha na kiwanda cha Happy Sausage, mgogoro ambao unatakiwa utafutiwe solution ili shughuli za kawaida za kiutendaji ziweze kuendelea kwenye maeneo mbalimbali. Na historia ya mgogoro wenyewe, zamani lilikuwa ni eneo moja ambalo lilikuwa chini ya manispaa ya Arusha kipindi hicho kabla haijawa jiji, lakini baadaye ikagawanywa pakabakia na kiwanda cha Arusha Meat ambacho bado kiko chini ya jiji la Arusha na kiwanda cha Happy Sausage ambacho wamepatikana hao wamiliki wengine, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wanahisa wengine kama ambavyo wao wenyewe wamesema. Wenyewe wamekiri kuna mgogoro, jiji la Arusha pia wanasema kuna mgogoro, na sisi mkoa tunafahamu kama kuna mgogoro, na tuliunda timu kwa ajili ya kuchunguza masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kiwanda hiki kwa maana ya Arusha Meat pamoja na kiwanda hiki. Ile taarifa ilishakamilika, lakini pia na wenzetu TAKUKURU kwa utaratibu wao wa kawaida nao pia walifanya uchunguzi kwenye jambo hili. Bado wapo kwenye hatua za mwisho, hawajakamilisha kabisa. Na kama ambavyo leo tumepata briefing ya hatua ambazo zinaendelea, tulidhani ni vizuri sasa wewe kama waziri mwenye dhamana masuala ya viwanda nchini ukapita ukajionea hicho kiwanda kinachozungumzwa ni kipi, changamoto ni zipi, na baada ya hapo sasa tutakuwa tayari kwa ajili ya maelekezo ya serikali.
Sasa kwa vile mmeingia kwenye mgogoro na wabia wenzenu, na ukiangalia historia inaonyesha huyu mbia mlianza naye toka mwanzoni. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais alivyosema, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya uchunguzi na taarifa ya TAKUKURU iko katika hatua ya mwisho kukamilika. Kwa mimi wito wangu kwa Mheshimiwa Rais ni kusimamia hili ili taarifa hiyo ya TAKUKURU ikamilike haraka iwezekanavyo. Tuangalie namna gani tunaweza tukatatua mgogoro huu ili usiweze kuzuia uzalishaji wa kiwanda. Lakini pia uzalishaji huu, ni matumaini yangu kwenye mgogoro huo tutaangalia namna hiyo fairness inavyoweza kufanyika. Kwa hiyo katika uchunguzi wa TAKUKURU unaofanya, ninaamini mtasimamia hilo, kuangalia fairness katika historia ya kiwanda hiki ili tuweze kusimamia hiyo fairness iweze kuwepo.
Kwa mimi naomba Happy Sausage, hata kama uchambuzi utaonyesha huko nyuma kulikuwa kuna mazingira ya namna hiyo, basi muwe tayari kushirikiana na serikali tuweze kunyosha hiyo pindapinda ambayo iliyokuwepo, tumalize mgogoro ili tusiathiri uzalishaji na mchango wenu kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda. Tuwasapoti katika kuhakikisha mnaendelea kuwa soko la wafugaji wetu, tunaendelea kuwasaidia ili muweze kuhudumia sekta ya utalii na kufanya hiyo import substitution ya uingizaji wa nyama nchini, sababu hiyo ndiyo sera tunayotaka kuisimamia kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini kwenye upande wa historia na haki, kila mmoja anastahili nini, naomba muwe flexible. Sisi tutakuwa fair. Kama kulikuwa kuna evaluation haikufanyika vizuri, tutasimamia hiyo evaluation ifanyike vizuri, ili kama ni jiji wana entitlement ya share kiasi fulani na shareholders wengine wana entitlement ya share kiasi fulani, basi iwe fair. Lakini mimi kama waziri, interest yangu ni kuhakikisha kunakuwa na business continuity wakati tunaendelea kutatua mgogoro wa hizo hisa na migogoro ambayo imekuwepo. Kwa matumaini yangu Mheshimiwa RC ni kwamba baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi, basi taarifa hiyo tutashirikiana na mkoa wako pamoja na wizara yangu kuhakikisha tunapata suluhu la mgogoro huu.